Tuwahurumieni hawa arts. Wanakuja. Asante sana, asante sana. Nyinyi ni waimbaji wazuri, wachaneni na hiyo. Nyinyi ni waimbaji wazuri. Let us make a song yenye watu watafuata. Umwami ulie akumi.
Ni sikukuu, siku ile ya kumkiri Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu. Sikukuu, sikukuu ya kumkiri Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi. Sikukuu, sikukuu ile kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu. Tumekwisha kupatana yeye Mungu mwingi wake na sasa ni kama kimbilio langu. Sikukuu, sikukuu ile kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu. Anaweza, anaweza. Anaweza.
Haleluya. Tumshangilie mchungaji sasa, tumshangilie bishop wetu. Hiyo makofi haitoshi. Wacheni kwa pamoja. Nataka sasa tumkaribishe mchungaji kwa makofi. Tumeamka, tulikuwa tumesinzia sinzia kuchoka. Sasa tumkaribishe mchungaji wetu, tumkaribishe bishop wetu kwa makofi na shangwe. Karibu, karibu sana, karibu sana bishop. God bless you. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Habari zenu? Amen. Salimia jirani yako salamu za Yesu. Amen. Mwambie Yesu ni Bwana. Na baada ya hapo tuketi katika uwepo wa Bwana. Haya, mko? Pokeeni salamu za kutoka Hispania katika jina la Yesu. Amen. Kwa wageni wasionijua, naitwa Gikonyo na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Naenda mbinguni.
Nilipokuwa nimejiandaa kunena neno la mchana wa leo, ilipofika na nimejiandaa kabisa, ilipofika jana nikaambiwa ujumbe huo sitaunena, nikapatiwa neno ambalo nina leo. Na ninashukuru Mungu ni kwa sababu anajua sababu ni nini, maana nilikuwa mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipokuwa nikiambiwa neno la siku ya leo ni ya kwamba kuna mahali ambapo Bwana anapeleka watu wake. Na ukiangalia katika situation ambayo iliyoko na vile watu wanavyosema na vile serikali ilivyo, habari yenu, na vile nchi ya Kenya ilivyo, inaweza kuwa vigumu sana kuelewa vile ilivyo. Lakini Bwana anasema hivi, ni ya kwamba yeye siye Mungu wa majira, yeye ni Mungu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba aweza tenda jambo lolote katika wakati wowote na katika nafasi yoyote, ili yeye Bwana aitwe Mungu siku zote katika maisha yako. Kile ambacho yeye ataka siku ya leo ni umwamini. Na baada ya kuamini Mungu, mtumainie Mungu. Na Mungu akusaidie siku ya leo uamini Mungu sana. Haleluya. Sijui ni kwa sababu gani, lakini siku hizi natamani kuendeshana na Mungu sana. Nimekuwa Hispania, na nilipokuwa nikitoka mahali hapa, maana nilikuwa najua chenye naenda kufanya. Niliambia Mungu ya kwamba nitakapofika mahali pale, hata mpaka mapepo ya Tanzania na nguvu za giza zijue kwamba ufalme wa Mungu unanena mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Na ni wacheni niwaambie ya kwamba mambo yale Bwana aliyetenda mahali pale, ilifika mahali mimi mwenyewe nikakosa kujielewa. Maana huyu ni Mungu mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Tulifika mahali tukazoea, tukaona Gikonyo. Na tukaona Gikonyo, tukazoea mafuta. Haleluya. Sikieni niwaambie siku ya leo. Ilifika mahali watu wakaona tu, lakini unakuta mahali kwingine watu wanabarikiwa na wanainuliwa sana, maana waliondoka katika ukawaida wao. Bwana Yesu asifiwe sana. But imefika wakati ambapo unaona huyo, wacheni niwaambie jambo moja, wakati ambapo Sauli alipomwagiliwa mafuta mambo yalibadilika, si ndio? Ni kwa sababu gani? Sio yeye, ni ile mafuta ambao yeye alimwagiliwa na ni Mungu alikuwa ametumana. Habari yenu? Daudi alipomwagiliwa mafuta, hao ndugu yake waliona ni mzee, ni ndugu yao mdogo ambao walizoea kumuona kila wakati. Lakini vita ambao walipigana miaka mingi, Daudi alisema ya kwamba niwachieni mimi niende, maana ninajua ya kwamba vita hivi nitavishinda. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini yule mtu ambaye anaitwa Sauli, hata kama alikuwa kwenye ufalme, yeye aliona kijana. Amen. Yeye hakuona yale mafuta, maana kuanzia pale kuna roho mbaya iliyotoka ndani yake. Lakini Mungu aliweka roho hiyo mbaya ndani yake ili aelewe na ajue huyo ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba Mungu awasaidie na tuelewe nyakati na wakati. Maana inaweza fika mahali badala ya kuinuliwa ushushwe. Na wale ambao walikuwa chini Bwana wainue. Haleluya. Kuri Ngai uri muoyo. Maana Mungu ajua lengo Kusudi la mimi kuwa mahali hapa, tutoke mahali pale. Bwana alikuwa akiniambia kwamba nafasi ambayo uliyokuweko mwaka jana na ukiamini siku ya leo, Bwana kuna mahali anakutoa. Maana wengine tulizoea ya kwamba hata wakati ambapo mtu ukienda kwa hamani mahali pale akikuona, anajua unaenda kununua dawa ya nini, ni kwa sababu anajua umeishi katika magonjwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna majina ambayo tulioitwa na kuna kile ambacho tulifananishwa nacho, lakini Mungu aliye Mungu wa haki ana uwezo wa kubadilisha hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye Hajiri yeye aliona kwa sababu alikuwa kwenye jangwa, na jangwa haiwezi toka kitu chochote na haiwezekani, maana maji yamekwisha. Yeye aliona ya kwamba heri aondokee mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Maana alikuwa katika ile hali na katika hiyo situation ambayo aliona ya kwamba haiwezekani kwenye jangwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu alikuja katika hiyo jangwa kwa wakati huo ili Bwana Mungu mwenyewe ajidhihirishe, hata kama alikuwa ameenda mbali. Amen. Bwana alitaka yeye aone na macho yake ukuu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. To God be the glory. Haria ũraiyĩtwo nĩ andũ, eterera Ngai akweherie ho. Ya kwamba mahali ambapo wewe ulikuwa umewekwa na watu, ngojea Bwana akuondoe mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tumefundishwa katika wazo la asubuhi ya kwamba heri mtu yule asipoenda katika shauri ya wasio haki. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na nyayo zake hazikuenda kwa wakosaji. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba kuna mahali ambapo nyayo zako zinastahili ziende. Maana pahali ambapo Bwana anakuelekesha, yeye huwa anakuelekesha palipo bora na palipo baraka zako. Habari yako? Heri yule asiyenena ama asiyokwenda katika shauri ya wasio haki, wala kwenda katika baraza la wakosaji. Katika ile baraza la wakosaji, mambo yale ambayo hunenwa mahali pale ni mabaya. Kwa hivyo kuna mahali ambapo unastahili uwe na kuna mambo ambayo unastahili uyanene, ni kwa sababu yeye ni Mungu anayeelekesha watu wake. Na yule mtu ambaye huwa anajielekesha kwa uwezo na nguvu zake, ngojea utaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hapa iko namna hii, waweza kuona ya kwamba ndio tuko katika mwezi wa sita na serikali saizi inafanya bajeti. Bwana Yesu apewe sifa. Na mambo ambayo unasikia akisemwa kule nje ni mambo mengine tofauti sana, lakini tuamini ya kwamba katika yote yatakayotokea yatatokea kwa niaba ya Jehova, na ni lazima mbingu itatufeva ili mapenzi ya Mungu yatendeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Mefiboshethi yeye alikuwa ni mtoto wa mfalme na baba yake alikuwa Yonathani. Kwa hivyo walikuwa katika ufalme kwa wakati huo. Habari yenu. Lakini ilifika mahali ambapo yule Sauli na Yonathani wakakufa. Lakini kuna mambo yale Yonathani mwana wa Sauli alikuwa amefanya mapatano na mtumishi wa Mungu Daudi. Maana kuna kitu ambacho Yonathani alikuwa akiona ndani ya Daudi. Habari yenu. Maana kuna kitu Mungu alikuwa anamuonyesha kile ambacho kitakuja kutokea. Bwana akusaidie, maana Roho wa Bwana yu ndani yako na akusaidie sana. To God be the glory. Hallelujah. Ufalme huu ni wa kunyakuliwa na nguvu. Na Ngai aguteithie akuhe hinya, Mungu akusaidie akupe nguvu, maana ni wakati wa kunyakua.
Na kuna wale ambao watakaonyakua baraka za Bwana. Haleluya! Maana ni za watoto, na chakula cha watoto hakitaliwa na umbwa. That's why I normally tell you, wakati watu wanaambia namna hiyo. Mefiboshethi katika ukawaida wake, yeye kuna majina alifika mahali akajiita. Maana wakati alipoitwa na Daudi katika hali ile ambayo alikuwa amekumbukwa na Mungu na akaletwa katika nyumba ya Daudi ambaye ni mfalme, yeye alijiita umbwa mfu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu hakuwa anaona vile, alikuwa anaona urejesho katika nyumba ya Sauli. Habari yenu. Yeye Sauli, yeye Mefiboshethi alikuwa anaona kitu ambacho hakifai, kitu ambacho kilisahaulika, ambayo hakitaonekana tena, lakini nafasi ya Bwana bado ilikuweko. Oh, haleluya! Nataka kusema namna gani? Haria uri umuthi etera Ngai akweherie ho. Amen. Mahali ambapo watu walikuweka, lazima Bwana atakutoa mahali pale. Sijui atapitia njia gani, wala atafanya namna gani, ama atatumia mashinari gani, lakini Mungu ambaye amenipa neno hili anajua njia atakayepitia kwa niaba yako wewe akupanguze machozi. Unikali. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuzoea na wakakuita majina ambao waliokuita, na labda hata wengine hawezi kukusalimia, wengine hata labda watoto wako mahali ambapo wako walisahaulika. Kuna mambo ambayo yanatendeka, unashindwa ya kwamba kulienda namna gani. Itikia Ngai utigane na thĩna. Bwana Yesu apewe sifa. Leo tutamwamini Mungu kwa njia ya kipekee, na Bwana Mungu wa amani. Haleluya! Hata labda ulilala njaa, hata kabla labda kuna renti ambayo unadaiwa, Bwana anaweza. Kulinga imatui. Ukisoma katika Wafalme wa Pili 2:7 mstari wa pili 7 mstari wa pili. Soma Wafalme wa Pili 2 wa pili 7 mstari wa pili. Nasema namna gani?
Second Kings 7 verse 2. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula.
Utaendelea hapo mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Ni njaa ambayo ilikuwa Samaria. Na ukisoma pale juu kidogo katika hiyo verse nyingine utakuta ya kwamba kuna wamama wawili walipatana wakasema ya kwamba na sababu njaa imekuwa nyingi zaidi, leo wacha tuchinje mtoto wako tukule. Wakachinja wakakula. Na wakasema sasa kesho ikifika tutachinja mtoto wa huyu mwingine. Lakini walipokula mtoto wa huyu, ilipofika the other day, huyu akakataa na mtoto wake. Na Biblia inasema ya kwamba huko Samaria watu walikuwa na kula mafi ya njiwa na vichwa vya punda. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kusema mahali ambapo wewe uko na uliwekwa na watu, kesho ya Bwana inakuja, maana hautakuwa mahali pale. Mtetezi wako anaishi milele. Haleluya! Ambia mwenzako, mtetezi wangu anaishi. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi kile ninapojua ni ya kwamba my Redeemer lives. Mungu wangu ni Mungu wa haki. Hawa ukisoma pale chini kidogo, hebu soma kwa haraka kidogo.
Mstari wa 3 inasema, Walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mnajaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vilevile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hapa tumekuja watu waliokuwa duni ambao ni wenye ukoma. Na kila, we are not 100%. Kila mtu ana udhaifu wake mahali hapa, even me. Kuna udhaifu ambao ulionayo. Wajua ukoma wako mahali ambapo uko. Lakini tuamini ya kwamba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba Bwana atatusaidia, jawabu la Bwana litimie. Amen. Hawa wenye ukoma wanne walikuwa kwenye lango la mji. Na ujue ya kwamba ugonjwa wa ukoma ni kama laana. Bwana Yesu apewe sifa. Na hao wakawa wametengwa nje ya lango. Na hawangeliingia katika mji ndani ni kwa sababu ya ukoma walio nao. To God be the glory. Hawangeingia katika hiyo hali waliokuwa nao. So wakawa wamefungiwa nje la lango, wasiingie penye wengine wako, penye watu wanakula mafi ya njiwa na wenye wanakula nini, vichwa vya punda. Sasa wakajiuliza watafanya namna gani? Hapa ujue Mungu ni Mungu. Yao walikuwa wametengwa, lakini kuna kile ambacho Mungu alichokifanya. Hao ambao wametengwa katika lango la mji atende jambo lingine ili kuwe na transformation. Maana wana wa Israeli pesa walikuwa nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hawangenunua ni kwa sababu ya nini? Wamidiani waliwazunguka kila mahali, hawangelitoka kwenda kununua ama kwenda soko, ni kwa sababu wangeuawa. Haleluya! Sasa Bwana akaingia ndani ya wale waliokuwa na ukoma, arĩa mamenetwo muno na wale ambao hawangefanya jambo lolote. Bwana akawaambia kwamba hao hekima ya Bwana ikaingia ndani yao. Nataka kusema hivi, kuna jambo ambalo Bwana atakalolitenda, hekima ya Bwana ingie ndani yako ili kusawazishe mambo mengine yaanze kutendeka yasiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuri maundu, kuna mambo mengine Bwana atayafanya ambayo yatapita akili zako na mawazo yako na kuelewa kwako. Maana hawa hawakujielewa, lakini Bwana aliwaambia kwamba amen, akawapa hekima nyingine, wakasema ya kwamba tukikaa katika lango la mji bado tutakufa, si ndio? Bwana Yesu apewe sifa. Na tukiingia ndani kwa wale bado tutakufa, maana hatuna letu. Lakini wakasema kwamba tuendee jeshi la Washami, watakapotuhifadhi ndio tutaishi, lakini tukifa na tufe. Bwana Yesu asifiwe. Na katika ule ukoma waliokuwa nao, Jehova akasisitiza kishindo cha jeshi kubwa ambalo lilienda kupigana, lakini ujue ni watu wangapi? Watu wanne. Nataka kusema ya kwamba Bwana aweza fanya kila jambo mahali ambapo hapana njia, pawe na njia. Maana wale ambao walikuwa ndani, kama wangeliambiwa msaada wao unaweza toka kwa wale ambao ni wanne wenye ukoma, hawangeliamini hata kama iko namna gani. Haleluya! Naye mtumishi wa Bwana akatumwa katika kambi ile, akaenda akasema ya kwamba Bwana amesema ya kwamba kesho panapo saa kama hii unga safi utauzwa katika lango la mji. Oh, haleluya! Kile kitu ambacho hakingefikirika katika mawazo ya mwanadamu, lakini Mungu ndiye alikuwa amesema. Mtumishi wa Bwana Elisha akasema, mimi nimetumwa na Bwana, sijui njia gani Jehova atapitia.
Sijui chakula hiki kitakuja na nini, sijui kama ni ndege, sijui kama ni meli, sijui kama ni punda, lakini Bwana asema kesho panapo saa kama hii, oh haleluya, chakula kitapatikana, njaa itaisha. Na ninaamini ya kwamba tuko na njaa ya neno la Bwana, tuna njaa ya kila aina, tuna shauku ya kila aina. Labda kuna vile tulivyo katika magonjwa, Jehova asema ya kwamba there is a new answer for you. Joyoro rajoya na usikie vile ninavyokuambia, lakini Mungu akusaidie na uamini ya kwamba neno la Bwana litatimia katika jina la Yesu Kristo. Na ninaamini ya kwamba hapa kutakuwa na ushuhuda wa wale watakaoliamini neno la siku ya leo. Oh, haleluya! Ndio tuko mwezi gani? Wa sita, si ndio? Na labda ulikuwa na tumaini lingine ambao ulikuwa unatumainia. Kuna mipango ambayo ulikuwa umeipanga. Kuna mawazo uliokuwa nayo. Ninakuambia kwamba kuanzia sasa anza kutumainia Mungu na uanze kumwambia kwamba Ngai no ngwetereire. Bwana Yesu apewe sifa. Ulichoka kununua madawa, maana umenunua sana, wamekuzoea vile wamekuzoea. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa kipofu tangu kuzaliwa kwake. Nafikiri ni katika Yohana 9 mstari wake ni wa 8 kama sijakosea. Soma pale kwa haraka.
John 9 verse 8 inasema, basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni muombaji wakasema, je, huyu si yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, ndiye. Wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona. Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui.
Endelea.
Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani. Naye ilikuwa Sabato hapo Yesu alipofanya zile tope sa kumfumbua macho. Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Akamwambia, alinitia tope juu ya macho, nami nikanawa, na sasa naona. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyo hakutoka kwa Mungu, kwa sababu haishiki Sabato. Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa matengano kati yao. Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasema katika habari zake kwa vile alivyokufumbua macho? Akasema, ni nabii. Basi Wayahudi hawakusadiki habari zake ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona. Hata walipowaita wazazi wake yule aliyekuwa akipona,
Thank you. Hapo ndio nilikuwa nataka, hadi alipoita wazazi wake.
wakawauliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu? Amepataje basi kuona sasa? Wazazi wake wakawajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi aonavyo sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu alizaliwa akiwa kipofu.
Bwana Yesu apewe sifa. Na jina lake alikuwa ni yule kipofu. Na mambo ambayo Yesu aliyotenda, amen, watu waliokuwa karibu na yeye hawakuamini, maana walikuwa wakizoea huyo mtu. Lakini wakati walipokuja wakamuona, kuna mambo alikuwa akiuliza, huyu ni yule no nginya ndimuire umuthi niwaambie hivi, lazima kueleweke ya kwamba aulize ya kwamba watu waanze kuuliza, na huyu ni Saimo uria tuoi. Bwana Yesu apewe sifa. Ni Saimo ambao tulikuwa tunajua ama sio yeye? Ni kwa sababu gani? Wakati ambapo change inapatikana, lazima watu waseme. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati ambapo kumetokea jawabu, lazima watu waseme kulienda namna gani na jinsi gani kulifanyika ili mtu huyu ama kufanyike namna gani, namna hii. Lakini yule ambaye aliyekuwa na anza ni huyu ambaye aliponywa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ilifika mahali mpaka wakaenda kwa wazazi wao wakauliza ya kwamba winama, una uhakika huyu ni wa Kironyo? Una hakika ya kwamba ile hali ambayo ameishi akiwa ni huyu amebadilika? Na iliendaje? Haleluya! Ili awe vile alivyo. Maana yeye tuliamini ya kwamba hawezi jenga nyumba ya ghorofa. Maana tuliamini ya kwamba yeye hawezi kuwa na duka. Katika hali ambayo alikuwa nayo haingefanya awe jambo hilo, lakini Mungu aweza pitia katika njia yoyote. Maana ukisema pale juu, wakati ambapo alikuwa huyo kiwete amekaa, alisema ya kwamba liwalo na liwe, lazima mimi niponywe. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati ambapo alikuwa akishauti, Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Daudi uniponye, alikuwa akizuiliwa na watu ili asiende kuponwa. Lakini wale waliokuwa wakimzuilia waliambiwa kwamba mwiteni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Arĩa marakurigĩrĩria, wanaokuzuia, hao tu wenyewe watakuwa na ushuhuda, na itabidi ya kwamba waambiwe kwamba muangalieni yale ambayo Mungu ameyafanya. Wacheni waambie, imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana katika macho ya mwanadamu, lakini kwa macho ya kiroho is reality. Oh, haleluya. Na kuhoya umuthi, naomba ya kwamba wewe ambaye labda uko katika rentals, Mungu asawazie tu kijambo fulani, uwe tu unagombana na wale ambao mnaishi pamoja nao, ili maombi yako sasa yabadilike, uanze kuona ya kwamba unastahili uwe kwako. Haleluya. Na sasa uanze kuclaim haki yako mbele za Bwana. Oh, haleluya. Naomba ya kwamba huyo jirani muwe mnagombana na yeye, ili sasa wewe nao ufungue macho. Ili wewe ufungue macho ujue kwamba mimi hapa sio kwangu, inastahili Bwana anipeleke kuliko kwangu, ni kwa sababu hapa sina raha. Haleluya. Urithi wa watoto wa Bwana mpokezewe katika jina la Yesu Kristo. Na yule ambaye anaamini, yeye Mungu hana nyakati wala wakati, yeye ni Mungu kila wakati. Na milango ya mtu wa Mungu huwa inagojewa wewe uende ubishe ambapo baraka zako ziko, naye Bwana afungue. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu kiwete watu walimuita kiwete, maana alizaliwa katika uwete, na ushuhuda wa wazazi wake wanajua hivyo ndivyo ilivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hata Mafarisayo walipoenda waliuliza, huyu ni mwana wenu? Haleluya. Na alizaliwa akiwa kipofu. Wanasema kwamba sisi tunajua nini juu sasa namjua, na hivyo ndivyo alivyo. Na imefanyika namna gani? Yeye sasa ako mahali fulani. Haleluya. Kamwambia, muulizeni yeye anajua. Haleluya. You have the answer. Ezekieli, wakati ambapo alichukuliwa na Bwana. Simama ndugu Ezekieli. Huyu ni Ezekieli. Akachukuliwa na Bwana, wakaanza kutembea na Mungu na wakaanza kuzungushwa. Na walipofika, walifika katika bonde lililokuwa limejaa mifupa mikavu. Akaulizwa mwanadamu, Ona nini? Yeye alipoangalia alipata mshangao, jambo ambalo alisema ya kwamba mimi kile ninachoona, ninaona mifupa, lakini mifupa hii imekauka sana. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Naye Mungu akamwambia kwamba wewe una jawabu lako wewe mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa hii mifupa imekauka, inabidi kuanzia sasa uitabirie. Oh, haleluya! Kinywa cha Ezekieli kikaleta uponyaji chini, maana aliambiwa kwamba unaweza tabiria hiyo mifupa ambayo imekauka. Wakati mwingine unaona mpaka watoto wamekusumbua, ndoa imekuwa kero, biashara imekuwa vile ilivyo, naye hiyo imekuwa ni mifupa mikavu kwako nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaambiwa ya kwamba ndio, you have the answer. Ukatane na hiyo hali, ukatane na maisha yale, ukatane na mambo ambayo unaona mahali pale, na sasa uanze kunena, na sasa katika mwili, yani kwa kiroho, uanze kujenga kile ambacho unataka kiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi nilikutwa na mama moja, nilikuwa na mkutano mahali fulani, kaniambia kwamba mimi Bishop nataka tuongee na wewe. Na wakati hiyo kulikuwa na laini imetoka huku mpaka kule, watu wamepanga laini. Ni mambo ambayo alikuwa ameona. So na wote walikuwa nagojea niwahudumie. Sasa yule mmoja akakuja akaniambia kwao, kwa familia yao, kwa bwana yake, sijui whatever and so on, vile kulivyo huyo bwana vile alivyo, hata amefika mwisho. Nikamwambia dada, Roho wa Bwana tu akaniambia wakati amelala, enda umuguze. Unajua kuna wakati unaweza kuwa katika meli ya kiroho, Bwana akuegeshe na akupe ansa. Enda umuguze na asijue, anza kunena vile unataka huyo mume awe. Hii. Na huyo mama alitake it very serious, very serious. Bwana Yesu asifiwe. Alifanya vile nilivyomwambia. Nilikutana akaniambia, wacha nikuambie Bishop, kumekuwa kuzuri sana. Ni kwa sababu gani? Wakati ambapo umeamini Mungu na unaona huyu Mungu na unaona jawabu la Mungu, kwa hiyo unaona kile ambacho Mungu anataka kiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo alipoanza kunena, alipoanza kuombea yule mzee kwa polepole, mambo yakabadilika, maisha yakawa mazuri. Bwana Yesu apewe sifa, na upendo ukajaa katika hiyo boma. You have the answer. Hezekiah alipokutwa na ujue ya kwamba ametumiwa nani? Nabii wa Mungu kwa niaba ya mbingu. Mwathani Yesu arogocwo. Akaambia kwamba enda uambie Hezekiah ya kwamba siku zake zimefika mwisho. Ngai, imagine nimetumwa kwako. Ambia kwamba kuanzia sasa ugawe mali yako na vile ulivyo, maana sasa unaenda kukufa. Na vile unavyoamini kuhani ametumwa. Na akajua ya kwamba kusema ukweli ndio ni Mungu amesema mambo yale, lakini God have a second chance for everybody. Bwana Yesu apewe sifa. God have a second chance. Kuna neema ya pili kwa wale wanaomwamini Mungu. Ijapokuwa wewe ndio umekuwa vile ulivyo, Bwana ana jawabu la pili katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye mwenyewe akaenda mbele za Bwana akasema kwamba ninajua Mungu wewe ndio umesema haya na huu ni usemi wako, lakini najua ya kwamba Bwana unaweza badilisha maisha haya ama usemi huu ambao umesemwa na useme jambo lingine, maana mimi nataka niishi. Bwana Yesu apewe sifa. Yule ambaye aliyekuwa ametumwa aende apeleke jawabu lile, akarudi tena, maana Mungu maombi ambayo alikuwa ameomba yamefika mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Umezoea vile ambavyo umezoea, lakini Hezekiah hakukubali kuzoea, hakukubali.
Akaambia Mungu, naomba Bwana nikumbuke tena. Teithia tu Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akasikia maombi yake, na hapo, haleluya, akamwongezea miaka. Mtu aliyekuwa kiwete, aliyokaa katika ni mlango mzuri, si ndio? Soma katika Matendo
Act of Apostles 3:1 inasema hivi.
3:1.
Basi Petero na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petero na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petero alimkasia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Haleluya. Tuko kwa mazoea. Na wacha nikwambie, wale waliompeleka pale imeitwa namna gani? Ha? Katika mlango uitwao mzuri, si ndio? Hapo kama walingekuwa wanakuja, wangekuja tu mlango huu. Si walikuja mlango mzuri, wafanye nini? Wachukue kiwete wao. Bwana Yesu apewe sifa. Walizoea mahali ambapo walikuona mwaka huu, hata mwaka ujao watakukuta mahali pale. Katika shida ambazo wewe uko nazo, wanajua ya kwamba hiyo shida tutamkuta tu nayo, maana walizoea na wakakuja kama kawaida. Lakini Yesu alitembea kitambo. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Lakini huyo kiwete alikuwa katika ukawaida wake, yeye amezoea kuwa aombe ili apewe. Lakini wakati huo Jehova amemtembelea na akasema ya kwamba leo hatuna fedha wala dhahabu, kile ambacho amezoea, lakini kenye Bwana atakufanyia sasa utajitegemea katika jina la Yesu Kristo. Maana yule ambaye anategemea mkono wa mwanadamu amelaaniwa. Haleluya! Bwana akusaidie kuanzia siku ya leo, akuinue ili uwe tegemeo kwa wengine. Haleluya! Maana huyo kiwete kuanzia hapo hakuwa tena akigojea kupewa, alienda kupeana. Na alipoenda kutafutwa, alikutwa katika hekalu akisifu jina la Bwana kwa matendo ambayo Bwana amemtendea. Bwana Yesu apewe sifa. Mariamu na Maritha walijua ya kwamba ndugu yao amekufa, lakini Yesu alipofika mahali pale, haleluya, kile ambacho walijua kwamba kimekufa, Yesu ambaye ni ufufuo kweli na hata uzima, alipofika mahali pale, hao walisema ya kwamba ndugu yetu amekufa na sasa ananuka. Haleluya, kiurona gitangĩriũka. To God be the glory. Ngai witũ amũteithie, Mungu awasaidie sana. Kile ambacho unaona ya kwamba, maana hao ni mambo ambayo yalikuwa mazito kwao sana, ya kwamba Lazaro alikufa na ananuka na amemaliza siku nne. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Bwana akasema ya kwamba umemweka wapi? Lakini alipofika mahali pale pamewekwa jiwe, waigĩirwo mahiga tene. Watu walikuwekea mawe zamani, maana katika kaburi Lazaro aliwekelewa mawe, na wakasema ya kwamba hata hawezi tembea, hawezi toka, maana amekufa. Mawe ambao uliyowekelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Mizigo ambao labda ulibebeshwa, Jehova ana uwezo wa kuondoa hiyo mizigo.
Mradi tu uamini ya kwamba Mungu anaweza. Naomba leo Mungu awasaidie katika hali mliopo, kutokuelewa kwenu, Mungu awape ufahamu. Haleluya! Ya kwamba God can make anything, na anaweza fanya jambo lolote katika jina la Yesu Kristo. Maana ambalo lilifanyika, hao ambao walikuwa mahali pale walisema ya kwamba si huyu ndiye aliyemfanya yule kipofu aone? Kwa nini hakuzuia na huyu? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hawaelewi ya kwamba awamu ya kile ambacho kilikufa imefika wakati kifufuke. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati gari imekwama na hauna msaada wa kuitoa mahali pale, mtu anatafuta breakdown iondoe, si ndio? Ama watu wa kusukuma. Sasa Yesu amekuja akiwa na msaada akwamue ambacho kimekwama. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ni Mungu wa kila majira, na huyu Mungu ni tofauti sana mwanadamu. Mimi vile ninavyomwamini Mungu nikikwambia, Bwana Yesu apewe sifa, na nianze kukwambia vile tunapelekana na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza fikiria kwamba huyu mtu hafikirii vizuri. Nilipofika Isibania, kuna watu hakuwa, yani nilipoanza kuomba yeye haongei. Bwana Yesu apewe sifa. Mnajua bubu, ile roho ya bubu na nguvu ambayo alikuwa naye, alijaribu kushikwa na watu 4, anajaribu kukaliwa na wanaume, lakini jina la Yesu linaweza. Bwana Yesu apewe sifa. Transformation, wakati Bwana anaanza kufanya mambo, hajalishi ya kwamba umekwama kwa miaka gani. Maana yule aliyekaa katika lango akigojea maji yatibuke katika mlango wa kondoo, haleluya, yeye akili yake na kuwaza kwake alijua kwamba hakuna kitu kingine kinaweza fanyika, labda maji yatibuliwe. Lakini yule ambaye angempeleka katika yale maji wakati ametibuliwa hakuna. Haleluya! Na amefungwa macho, na ujua kwamba kuna wenye wamefungwa macho hapa. Bwana Yesu asifiwe. Anaulizwa na Yesu ya kwamba wataka kuwa mzima, maana macho yake yamefungwa, amekaa katika ukawaida wake. Historia anaanza kuileta na kusema ya kwamba mimi mahali hapa nimekaa miaka 40, 38, na wakati wowote maji yanapotibuliwa hakuna wa kunisaidia. Na anaulizwa jambo lingine, wewe wataka kuwa mzima? Bwana Yesu apewe sifa. Naomba katika jina la Yesu Kristo, maana Yesu ni mwema na ako mahali hapa. Muamini tu kwa, just believe in God. Believe it. Bwana Yesu apewe sifa, maana anaweza badilisha. Jesus can change. Jesus can change. Ngai nĩagarũraga mũtũrĩre. Yeye alizoea kuwa katika mlango katika matao yale matano, amezoea tu kukaa mahali pale miaka 38. We utakaa hapo mpaka lini? Na utangojea mpaka lini? Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingine katana na hiyo hali ambayo iliyoko na mambo ambayo yanasemwa, na useme ya kwamba leo nimekataa na ninakuamini Yesu. Wataka niwe mzima? Hey, naamini ya kwamba inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba sasa Mungu akusaidie kwa njia ya kipekee, na kuanzia sasa uwe na jawabu ya kusema God is taking me somewhere. Ngai nĩ arandwara handũ hangĩ. Mwathani Jesu arogocwo. Ngai nĩ areka ũndũ ũmwe. Mungu anatenda jambo lingine jipya kwangu mimi, na Kwa familia yangu na kwa watoto wangu, maana mtumishi wa Mungu alisema ya kwamba mimi na nyumba yangu nitamtumikia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wana wa Israeli walipokuwa wakitoka Misri, kuna jambo moja Musa alisema ya kwamba huku Misri, hata kama Farao unasema tuache ng'ombe, tuache watoto, tuache waume, hakuna kile kitu tunawacha, hata kwato, hata kwato hatuachi, tunaenda na wote wote. Haleluya! Bwana akusaidie kuanzia sasa, useme yote ni mali ya Bwana na shetani hatateka chochote ambacho sio chake. Haleluya! Acheze na wale wengine, lakini wale walio wako uamini ya kwamba Bwana can make something for you. Oh, haleluya! Ngai arogũcerera. Bwana akutembelee kwa njia nyingine ya kipekee, na Mungu akusaidie ufafanukiwe, maana hautaishi ukitegemea mwanadamu, ukitegemea daktari, ukitegemea msaada wa ndugu yako, ukitegemea msaada wa dada yako. Wakati mwingine, wakati ambapo hana, wewe unaona kunyimwa, wewe unaona kukataliwa, wewe unaona kuongea vibaya, ni kwa sababu ulitegemea. Jehova aweza kukufanya sasa usimame na yeye peke yako, kwa sababu yeye ni tegemeo la kweli. Wana wa Israeli walipokuwa wamevuka baharini, hao walikuwa na ma-excuse nyingi na mambo mengi zaidi, lakini waliambiwa kwamba angalia mbele na adui wale unaowaona hautaona tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akusaidie na ujue kwamba hiyo situation ukiamini Mungu hautaiona tena, na Ngai aguteithie wone Ngai. Mungu akusaidie tena zaidi muone Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Haya, nisomee neno la mwisho tu. Marko 10 mstari wake wa 46 ili tuombe sasa. Marko 10 verses 46.
Mark 10:46 inasema hivi: Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, "Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu." Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, "Mwana wa Daudi, unirehemu." Yesu akasimama akasema, "Muiteni." Wakamuita yule kipofu, wakamwambia, "Jipe moyo, inuka, anakuita."
Nakuita.
Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, "Wataka nikufanyie nini?" Yule kipofu akamwambia, "Mwalimu wangu, nataka nipate kuona."
Asante. Sikiliza. Huyu ni Bartimayo yule kipofu. Bartimayo, Bwana Yesu apewe sifa. Haya, wanasema yule Kamau Muthini, yule Njoroge kiwete, yule Mwangi chongo. Lakini sasa huyu aliitwa Bartimayo yule kipofu. Na usikie hapa, wakati Yesu Alipokuwa anakuja, there was a very big roadblock ambayo ilikuwa imewekwa. Haleluya! Maana alipokuwa akimuita Yesu, wale ambao walikuwa mahali pale walikuwa wanamwambia nyamaza, haustahili kuongea mahali pale. Kuna mahali unaweza fika hata kwenu wanasema kwamba wewe hauna usemi, nyamaza. Na utakuta mpaka wale ambao ni wadogo ndio wanapatiwa nafasi ya kuongea. Bwana Yesu apewe sifa. Maana mpaka wazazi ilifika mahali sasa ikaona ya kwamba wewe ni duni, hauna chako. Haleluya! Kulikuwa na ukuta ambao Bwana alikuwa anataka ubomoe. Na niwaambie jambo moja, wakati mtu anapoinuliwa lazima kuwe na vipigo. Unielewe vizuri sana. Nehemia wakati alipoenda na akaambiwa kwamba na ndugu zake ukuta wa Yerusalemu umebomoka, jambo la kwanza alienda akapiga magoti mbele za Bwana akapata kibali, si ndio? Jambo la pili akaenda kwa mfalme akaomba ruhusa, akapewa barua ya immigration, akapewa mahali ambapo hazina ya mfalme iko, akaruhusiwa, akapata favor. Bwana Yesu apewe sifa. Si mitihani yote amepita, lakini wakati ambapo anafika kwao, huko ndiko anakuta Sanbalati, Tobias na Muharoni. Bwana Yesu apewe sifa. Watu ambao wanastahili wamshike mkono, maana kwao aibu inataka kuondoka, lakini hawakuona hivyo, waliona ya kwamba huyu anataka kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wakaweka roadblock, wakasema ya kwamba wewe nyamaza. Lakini mtu ambaye amevaa kiatu ndiye anajua penye kinamuuma, si ndio? Haleluya. Akasema kwamba sitanyamaza, maana mimi najua katika situation ambayo niko na hali ambayo niko naye sitanyamaza. Kwa nini unaniambia ninyamaze? Akasema Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Haleluya. Wanamwambia shut up, hauongei mahali hapa. Akasema hapana, Yesu niponye. Yesu akamwambia kwamba mwambie ninamuita. Already ile roho ya limitation ambayo ilikuwa imewekwa mahali pale asifike mahali ambapo uponyaji uko ikaondoka. Ni kwa sababu gani? Yesu amesikia. Yesu niaiguite. Yesu amesikia haja yako na mahitaji yako. Hata kama wataweka ukuta, hakuna kitu ambacho kitafanya usifike na uponyaji wako uonekane unapomwamini Mungu. Simameni. Nashindwa nitawaambia nini. Simusimame. Ngai. Hey. Haya. Nataka tutamwabudu Mungu kwa roho na kweli. Na msikie hivi leo. Bwana tu awasaidie. Na nimeomba na ninaamini Mungu anaweza. Amen. Toka katika ukawaida ulio nao ili Bwana afanye jambo jipya ndani ya maisha yako. Haleluya. Maana wajua mahali ambapo umefika na maisha yamekufikisha wapi, na Mungu anaweza. Taja kila jambo ambalo wahitaji mbele za Bwana, na ninaamini milango siku ya leo itafunguka. Paulo na Sila walipokuwa kwenye korokoro, wale ambao waliwaweka mahali pale waliona ya kwamba haiwezekani, lakini Mungu alifungua. Petero alipokuwa kwenye korokoro, hata kama alikuwa amewekewa walinzi ili asichomoke, Jehova alifungua hata milango ya chuma. Hiyo milango Jehova anaweza kufungua, muamini tu, anaweza.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana nawe,
Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
hakuna wa kufanana nawe,
Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
hakuna wa kufanana nawe,
Baba, hakuna wa kufanana na Yesu.
hakuna wa kufanana.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na sasa Bwana sawazisha njia. Oh, ramakatapayanda nekete karama masaya rina mayanda mamazuka rore mazikaria takayanda rigirigia ribabona ribora Ngai wa magegania. Hebu sikia, sikia, sikia. Hakuna. Hebu inueni mikono yenu mbele za Mungu. Jipeaneni tu, jipeaneni tu. Toka katika ukawaida ulio nao. There is a power in the blood of Jesus. Walishinda kwa ushuhuda wa vinywa vyao na kwa damu ya mwanakondoo. Hatuwezi toka mahali pale tukiwa na ule ukaidi ambao tuko nao. Hapana, lazima sasa roadblock ziondolewe. Lazima sasa kuta zibomoke. Lazima sasa moto wa Bwana uingie sasa, uchome maovu yote na iangamize kila mabaya yote. Neema ya Bwana itawale katika jina la Yesu Kristo. Bwana, twakataa katika ukawaida wetu, katika mawazo tulio nao, Jehova, katika ukawaida ambao shetani anataka kutawala, tuamini ya kwamba Mungu inawezekana. Ikataramazanda poleketaria ni mazanda. Oh! Jesus, you have the answer for us, oh my God. Ngai wa magegania wĩ na ũhoti Mwathani. Mungu wangu una jawabu. Mungu wangu una jawabu. Mungu wangu una jawabu. Na sasa Bwana, miliki huo mwili, magonjwa hayo tuangamiza, magonjwa hayo tuangamiza, nguvu za magonjwa yakatoweka katika jina la Yesu Kristo. Katika huo uwanja tuuangamiza, mizigo ambayo tumebebeshwa Jehova Baba yote yakatoweka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema yako Bwana ikatawala kuta hizo ambazo zimeinuliwa, hayo madhabahu ambayo yamejengwa, tuangamiza sasa katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana ishuke sasa, rimanda rokotayana mazaya rianda mazeke takayana mamazuka. Walio na mahitaji waje mbele. Kujeni, kujeni. Njooni sasa. Kujeni. Kujeni. Kuna uwezo katika damu ya Yesu. Watu wa kuimba kanisa mbele, hata angalia cheka. Bidii, bidii. Ngai naona atacheka, ngai pale. Usikie tu. Hii ni cha mzaha hata kidogo. Nyinyi ambao mko hapo nyuma, naamini ya kwamba uwezo ambao utakuwa mahali hapa hata huko utafika. Ikiwa huyo Mungu aliyeponya viwete ndiye yuko sasa, kwa nini haiwezekani? Hata sasa inawezekana katika jina la Yesu Kristo. Inua mkono wako sasa mahali ambapo uko. Jipeane tu kwa njia ya kipekee. Just believe in God. Amini tu. Amini ya kwamba inawezekana. Bwana, tuamini inawezekana. Wewe uliyenena ambao umeyanena katika neno lako, wewe ambaye tunakuabudu na tunaamini ya kwamba wewe ni Mungu, unasema utajenga kanisa na wala milango ya kuzimu haitatingizisha. Wasema ya kwamba Bwana, wewe ndio hatuelewa vyema. Hata kabla dunia haijaumbwa, wewe Mungu ulikuweko. Ulijua vile ulivyofanya ili mwanzo uwepo. Na sasa Bwana, tuamini mwanzo wa watu hawa unao, na jawabu lao unalo, na hata ushindi wao Bwana unao, katika jina la Yesu Kristo. Kuna uwezo katika damu ya Yesu Kristo, kuna nguvu katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu anayetawala milele, ambaye anaishi milele na milele, Bwana wa uzima, ripakata ya babazaya riboreketa ya babazuka litikiari batiria shandararabozaya. Ngai wakwa ũrogocwo na ũrokumio nĩ tondũ ũrĩithi waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Pokea uzima, pokea neema ya pekee in the name of Jesus Christ. Inuliwa na Jehova, mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo. Nacho kilio chako Jehova akushughulikie, na milango iliyofungwa Ngai wakwa hingũra, nĩ tondũ wĩna cabi ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. E Bwana mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo. Rikashana mazaya oh, rabazika ekekaya na mamazaya, mapigo yote, mapigo yote na magonjwa ninakulaani katika jina la Yesu Kristo. Na sasa Bwana wa majeshi, naitisha nguvu za uwezo wako mfalme mwema katika jina la Yesu Kristo. Sasa kuzimu ondoka, shetani hama in the name of Jesus. Pokea neema inayotoka mbinguni. Ngai aroguteithia, Ngai arokuruĩrĩra, Ngai arorũgama nawe. Bwana wa uzima, rikatabayana mazaya linimayando bozika likiaribazata babayana mamazaya. Oh, nĩ wega Ngai ũrĩ muoyo, nĩ wega Ngai ũrĩ muoyo. Sasa inueni mikono yenu mbele za Bwana. Anzeni sasa kusema ni asante Bwana, anzeni kusema Bwana anaweza, anzeni kusema Jehova anaweza, anzeni kusema Jehova ni muweza. Bwana, twakuamini kwa njia ya kipekee. Yesu alipokufa msalabani, ulisema yote yamekwisha, na leo tuamini ya kwamba mwanakondoo aliyetolewa na ukasema yote yamekwisha. Leo tuamini yote yakwishe. Tuondolee roho wa jiwe, utupe roho wa nyama. Kutokuelewa kwetu na ugumu tulio nao, Baba, leta suluhisho sasa katika jina la Yesu Kristo. Na sasa Bwana, tuanze kuona mwanzo mpya na baraka tele na uponyaji wako, kwa sababu wewe ni Mungu. We honor you Father, we love you. Asante mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo tuomba na kushukuru. Na sasa twashukuru ni kwa sababu umekuwa pamoja nasi, umekuwa Mungu na mlinzi wa kipekee, umetulisha na hata umetunywesha. Tuamini ya kwamba ni neno ambalo limetoka kwako, ni pumzi itoke katika kinywa chako. Bwana wa amani, lifuatilie neno lako ili litimie ndani ya watu wako. Kutokuelewa kwao Bwana waelewe katika jina la Yesu Kristo. Mahali ambapo kumekauka, Bwana leta chemichemi jipya, ambapo Bwana wameinama wainue Jehova, uchi walio nao wavalishe vazi jipya. Tuangamiza mapepo ya kila aina, mipango yote ya Illuminati, devil worshiper, waabudu shetani, wapinga Kristo wote katika jina la Yesu Kristo. Kila ngome zote twabomoa. And now my God and my Father, we declare Malaba for Jesus. We declare Malaba for Jesus. We declare Malaba for Jesus, for your glory and your honor. Sasa Bwana, tunapoondoka, tuomba Bwana utushike mkono, tuomba Bwana uwe mbele yetu, tuomba uwe nyuma yetu, kando na hata kando, kila mahali tuendapo Bwana tuelekeshe, tuonyeshe ambapo baraka zetu ziko, ili Bwana tuwemo mahali pale katika jina la Yesu Kristo. Tuamini ya kwamba wewe ni Mungu uliye na uwezo, tuamini ya kwamba wewe ni Mungu uliye na mamlaka. Watu hawa Bwana ukawalinda waendako na warudipo, Jehova my God, kazi ya mikono Bwana ukainua zaidi katika jina la Yesu Kristo. E mfalme na Mungu wa amani, labda Bwana tutumia gari, Bwana walinde na hata uhifadhi, labda Bwana tutumia bodaboda, chombo chochote, hata kutembea na mguu, na waitishia ulinzi wa damu ya Yesu Kristo. Twalaani roho wa kifo katika mashina hata katika nchi ya Kenya. We declare the blood of Jesus. Nchi Bwana ukaibariki. Tuamini Bwana umetupa nchi hii ikiwa ni yetu, Jehova my Father. Shetani hana usemi, shetani hana mamlaka. Tuomba kuongozwa na wewe na kuongozwa na neema yako na kuongozwa na Na mbinu zako na ujanja wako na mipango yako yote. Na sasa tuamini na tuamini na tuamini ya kwamba Mungu umetenda. Twainua mikono yetu juu tukisema Bwana ni asante, tukisema ya kwamba wewe ni mwema, tukisema ya kwamba Mungu unastahili, maana yote Bwana yamekwisha, maana yote tumepokea, maana mahitaji yetu tumeyapokea katika jina la Yesu Kristo. Amani yako itabaraki. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.